Mwanzilishi wa kanisa la New Life Prayer Center huko Kilifi, Ezekiel Odero amekwenda mahakamani akitaka kubatilisha uamuzi wa kufutilia mbali usajili wa kanisa lake. Kwenye stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, Odero anasema uamuzi wa msajili wa vyama unazuia waumini wa kanisa lake kuendelea kutekeleza haki yao ya kuabudu.
Ezekiel Odero ameelekea mahakamani kupinga amri ya kufutilia mbali usajili wa kanisa lake la New Life Prayer Center, akisema uamuzi huo ni njama ya kumhangaisha na kuhujumu shughuli za kanisa hilo analoongoza. Kwenye ombi lililowasilishwa katika mahakama ya Milimani, Odero anasema alipokea taarifa kuhusu kutosajiliwa kwa kanisa lake kupitia vyombo vya habari siku 8 baada ya kukamilika kwa notisi ya siku 21 iliyokuwa imetolewa. Ombi hilo linaeleza hivi: ni njama ya mshtakiwa wa kwanza ya kufutilia mbali usajili wa kanisa hilo mnamo Mei 19 mwaka 2023 na kuchapishwa Agosti 18 mwaka 2023, licha ya kuwa mlalamishi katika kesi hiyo alifahamishwa kuhusu suala hilo mnamo Mei 25 mwaka 2023. Hii ikiwa ni njama ya kuhujumu haki ya mlalamishi. Haya yakijiri siku 14 kabla ya kuanza kwa kongamano la kimataifa la kanisa hilo kwa jina Meza ya Bwana. Odero anasisitiza kuwa iwapo mahakama haitaingilia kati, atahangaika na kwamba haki ya waumini wake ya kuabudu kikatiba inakiukwa. Kupitia wakili Dansan Omari, Odero anashutumu msajili wa mashirika kwa kudinda kumpa faili za kanisa hilo. Ombi hilo likieleza hivi: ni jambo la kusikitisha kuona jaribio la serikali la mara kwa mara la kutaka kumshtaki mlalamishi, kuhujumu shughuli zake na hatimaye kufunga kanisa lake la New Life Prayer Center na pia miradi yake kadhaa.
Yeyote atakaye.
Msajili wa mashirika akisema alitekeleza majukumu yake kisheria, kwani inamruhusu kufutilia mbali usajili wa shirika lolote iwapo kuna sababu za kutosha. Mapema mwaka huu, mamlaka ya mawasiliano nchini CA ilifutilia mbali televisheni zinazomilikiwa na Odero na Paul Mackenzie kwa sababu ya yale yaliyokuwa yakipeperushwa. George Bati, Runinga ya Citizen.